Kuna watu hawatakiwi hata kuwa karibu na wewe kwa sababu ni watapishaji wanaoingiza maneno yanaweza kukuzuia kusafisha picha halisi ya maisha yako.
There are people they are not supposed to be close to you because they are the ones who are entering words. They must stop you not to wash out the true image.
Hello. Amen.
Hello.
Unajua, njoo mtu mmoja pale.
You know,
Mtu mmoja akikwambia huwezi,
if one person tells you you can't, in the normal of the world, that word you can't destroys you.
kwa kawaida ya dunia lile neno tu huwezi linakuharibu. Unahitaji kukutana na watu 17 wakwambie unaweza,
You need to meet 17 people to tell you that you are able,
ndio ujue unaweza,
for you to know that you are able.
kwa sababu neno lolote ni picha inapambana kusafishika.
Because any word is an image fighting to come to the reality.
Haya zaidi ni neno linalotoka kwa mganga wa kienyeji au kwa mtumishi wa Mungu.
Bad enough is the word that comes from a witch doctor or to a servant of God.
Unasema sasa mganga wa nini? Ndio, mganga ni kiongozi wa kiroho kwenye mambo ya giza.
A witch doctor is a spiritual leader in the things of darkness.
Sema amen.
Say amen.
Mtu anaenda akifikiria anaenda kupata msaada, anapeleka roho yake na moyo wake, akisema lolote lina nguvu kwa huyo mtu na litamtesa.
Somebody goes thinking that he will be helped, brings his spirit and his heart. If he said anything, it's mighty to that person and it will afflict that person.
Ndio maana wengine anaweza kaa ongei na baba yake na mama yake, aliambiwa tu anayekuloga ni baba yako.
That's why others, they might not speak to their father or their mother. They are told, the one who bewitched you is your father.
Ile picha inatembea naye.
And that image walked with him or her.
Familia zimekosana kwa sababu ya maneno ya waganga.
Families were in argument because of the words of witches.
Hapo nyuma watu wakaanza kukata mpaka viungo vya ndugu zetu kwa sababu ni mganga amemwelekeza.
And those days, people, they were even started to cut their organs because it's the witch doctor who have instructed them.
Ongea na watu.
Am I speaking to someone?
Ukiona mtu mpaka anamwambia mtu kakate kiungo cha mtu, na yule mtu anatii, anatafuta viungo vya watu kwa gharama yoyote, na ajui hata kama sio cha kuuza,
If you see somebody, I've told somebody to go and cut off, and that person obeys, looking for the organs of people with any cost, not knowing that it's not for sale,
cha kwenda kuweka mahali fulani ili kilete matokeo fulani, na anaenda kufanya.
to go and put somewhere so that he may bring certain result, and they go and do it.
Huyo mtu katika eneo hilo sio mtu mchezo.
That person in that area is not a small person.
Unahitaji kushughulikia huyo mtu.
You need to deal with that person.
Yaani mtu na elimu yake na cheo chake anaanza kutafuta kiungo,
Somebody with their education, with their knowledge, begin to look for the organ.
anatafuta, akiambiwa tafuta mwenye kipara, anamtafuta.
Look for somebody with bald head.
I'm telling you,
Nakwambia.
kuna kipindi hata wenye vipara alikuwa anakimbia.
There are times even the people with bald heads, they were running away.
Hamjawahi kusikia huko nyuma?
Have you never heard about it?
Mwingine alikuwa ni ngozi inachunwa, akaamua, akaona moto unawaka kwenye shamba akakimbilia kwenye moto, wakajua hii dili imeharibika, sababu ngozi wanaoitafuta imeungua.
Others, it was the skin. And they saw that the farm was thinking that the deal is already off. Because the skin that they were looking for is burned.
Akasema bora niungue kuliko nichunwe ngozi.
Said, better I burned more than being taken out my skin.
Lakini yote hiyo ni waganga wameelekeza watu.
But all that is are the witch doctor who have instructed people.
Sasa hao watu ni watu wa kuangalia na kushughulika nao ili kuwatoa watu wasiwasikilize, wasikilize neno la Mungu.
Now these people are the people to be very careful with and deal with them so that to remove people, not to listen to them, but listen to the word of God.
Lakini pia kwenye neno la Mungu lazima sisi watumishi tuwe makini sana.
But also in the word of God, we as servants of God, we must be very careful.
Nitakachokuambia chaweza kukupa ushindi au chaweza kufanya ushindwe.
What I will tell you might give you victory or it might make you defeated.